Safi kabisa mtazamaji, Raila Odinga ameweza kukataa mkutano ambao maafisa wa polisi wake Bwana William Samoei Ruto wanataka kuweza kufanya naye baada ya hapo awali Inspekta Jenerali wa polisi kuweza kudai kwamba Baba Raila Amolo Odinga aliweza kuhire dead bodies from mortuaries ili kuweza kutangazia Wakenya kwamba waliweza kuuawa na maafisa wa polisi. Inasemekana kwamba sasa kuna mkutano ambao maafisa hao wa polisi walikuwa wamearrange ili kuweza kuzungumza na baba kipindi ambapo baba anajiandaa kuweza kuchukua kesi upande wa ICC court ili kuja kutafutia familia pamoja na wale wote ambao waliweza kujeruhiwa kipindi cha maandamano haki. Karibu tuweze kuyajadili haya yote, niweze kukuelezea kila kitu na niweze kukuambia jinsi ambavyo baba ameweza kusema kutoka upande wa Machakos mnamo siku ya Jumanne, kipindi ambapo aliweza kuhudhuria hafla ya kuweza kumzika mmoja wa waandamanaji ambao waliweza kupigwa risasi na maafisa wa polisi kipindi cha maandamano yale ambayo yaliweza kutendeka tarehe 19 2021, kipindi cha maandamano mwezi wa 7. Hichi ndicho kituo chako namba 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nakuomba uweze kupiga subscription. Ukishapiga sub, chukua sekunde nyingine uweze kuturn on notification bell. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata habari zetu kuntu kabisa. Tafadhali tujulishe mahala ambapo ulipo, na mwisho wa kwisha uweze kutuambia, je, baba ameweza kuchukua hatua mzuri? Notably, prominent figures from Azimio la Umoja wa Kenya, including Vihiga Senator Godfrey Osotsi, were among the leaders who claimed that plans for the talks between the police and the opposition were underway. Mweza kuona mtazamaji wangu, kabla baba hajaweza kutoa ujumbe wake, seneta wa wapi huyu wa Vihiga ameweza kudai kwamba maafisa wa polisi wamekuwa wakibisha mlangoni mwake kinara wa muungano wa Azimio, wamekuwa wakimpigia simu wakiwa wanataka waweze kuketi chini waweze kufanya mkutano wa maridhiano, yaani maelewano. Hii ni baada ya Inspector Jenerali wake Bwana William Samoei Ruto ambaye ni Japhet Koome kuweza kusimama kitisti na kuweza kudai kwamba baba aliweza kuelekea kwa mochari na kuweza kuomba miili ya wafu na kuweza kutangazia Wakenya eti kwamba waliweza kuuawa na maafisa wa polisi. Na ndio nauliza, kipindi ambapo huyu mwanaume alikuwa anazungumza hakuwa anajua kwamba matamshi haya yake yatakuja kumletea shida baadaye. Mbona sasa hivi anapembeleza pembeleza Raila Amolo Odinga aweze kumuonea huruma? Osotsi alleged that Koome wanted Azimio to make a U-turn on its plans to report him to the ICC court. Sasa hivi mtazamaji wangu ameweza kuona kwamba kiatu kimeweza kumkalia kigumu. Ha? Unasikia sasa hivi anataka kuomba baba Raila Amolo Odinga aweze kusitisha ile ama ule mchakato wake wa kutaka kuweza kulaunch kesi upande wa ICC, ambapo ameweza kumshtaki Bwana William Samoei Ruto, IG ambaye ni Japhet Koome, Kindiki pamoja na wengine kwa kuweza kushirikiana na kuweza kuwaua Wakenya. Inaonekana kwamba Koome ameweza kuona kwamba yale ambayo aliweza kuyafanya ni mabaya, na ndio maana anataka kuweza kumwomba Raila Odinga msamaha asije akamchukua upande wa ICC. Sasa ndio nauliza mtazamaji wangu, kipindi ambapo unafanya kosa na unajua kwamba kosa hili litakuja kukuletea shida, mbona uendelee kufanya kosa hilo? Ama mbona uweze kudanganywa na Bwana Ruto, uweze ukasimama useme kwamba baba aliweza kuhire dead bodies? Uwezi ukaona ama uoni unajiongezea shida baada ya shida nyingine. Nikiweza kunukuu Bwana Osotsi aliweza kusema kwamba Koome has approached some Azimio lawmakers asking them to plead with Baba not to implicate him at ICC, Osotsi claimed. Mweza kuona mtazamaji wangu, Osotsi ameweza kusema kwamba Bwana IG Koome amekuwa akimlilia, amekuwa akimuomba ama amekuwa akiomba wabunge wa Azimio angalau kuweza kufanya nini? Kuweza kulilia Baba Raila Amolo Odinga asije akachukua kesi mahakamani upande wa ICC ili kuja kutafutia Wakenya haki. Azimio plans to take legal actions against the police boss for allegedly a brutality meted on protesters, especially those from the Lakes region during the anti-governmental demonstration held last month.
Unajua mtazamaji wangu, kuna kile kisa kutoka upande wa Kisumu, watu walikuwa wanatolewa kwa nyumba wanakatwa kichwa, watu wanatolewa kwa nyumba wanateswa, jamii yao ama familia yao, familia zao zikiona. Na ndio maana baba ameweza kusema kwamba hilo liliweza kutendeka vibaya, na ndio maana nataka kuchukua kesi upande wa ICC kuja kutafuta haki, na ndio yani kuje kuwa funzo kwa yeyote yule, rais, inspector jenerali, waziri wa usalama wa ndani, yeyote ambaye atakuja kuelekea mbele, wasije wakafanya vitu ambavyo vitakuja kuwaumiza Wakenya. The opposition claimed that 70 people were killed during demonstrations, with most of them succumbing to gunshot wounds and tear gas fumes. Mweza kuona mtazamaji wangu. To exert pressure on the police, Azimio held a memorial service for the deceased on Friday, August 11th in Siaya and Vihiga counties and demanded the resignation of the ouster IG Koome. Mweza kuona mtazamaji wangu, yani kuweza kuhakikisha hilo na kuweza kuhakikisha kwamba wanatia pressure zaidi katika upande wa serikali. Bwana Raila Amolo Odinga amekuwa akiandaa hafla za mazishi na kuweza kuhakikisha kwamba anasimama na zile familia ambazo ziliweza kuwapoteza wapendwa wao kipindi cha maandamano. Sasa hivi mtazamaji wangu, nasikia Bwana Koome anamlilia Raila asije akamchukua wapi, asije akamchukua upande wa ICC. Ripoti hii imeweza kutolewa na kituo kimoja hapa nchini. Hata hivyo, Bwana Raila Odinga kipindi ambapo alikuwa Machakos, alipokuwa anahudhuria hafla ya mazishi, akaweza kujibu pamoja na viongozi wengine wa serikali kipindi ambapo alikuwa upande wa Machakos. Ningependa mtazamaji wangu tuweze kusikiliza kile ambacho Bwana Raila Odinga aliweza kuelekeza kwa Inspector Jenerali Japhet Koome pamoja na viongozi wengine wa serikali.
Alafu mwingine anaitwa Bwana Koome anasema sisi tumeenda kutafuta maiti ya kuonyesha kwa picha. Sio ni mtu mjinga, sio ni mjinga. Yale ambayo jamaa wamefanya ni unyama, wanaua watu ambaye hawana hatia. Manake maandamano iko kwa sheria yetu. Kama wewe umekasirika, wewe huna imani na yale serikali inafanya, una haki ya kufanya maandamano. Na polisi sio upatie wewe ruhusa, wewe unaomba polisi tu, mimi nitafanya maandamano hapa na hapa, sawa sawa. Sasa wanatoka na wanachukua risasi, wanaua nayo watu wetu. Wakenya walisema gharama ya maisha imepanda, bei ya unga si iko juu sana, bei ya mafuta, bei ya sukari, si kila kitu kilikuwa imepanda. Ndio sababu Wakenya wakasema hii bei irudishwe chini. Maanake Waswahili walisema ati kibebacho kikivuja ni nafuu kwa mchukuzi, sio? Sasa jamaa kila mara wanapiga kifua, wanaonyesha sisi kwamba wao kuna nguvu, hawana serikali. Mimi naitwa Sibo na Kindiki kicheza Kindiki anapiga kelele, sauti yake hata sisikii, sijui kama mwanamke naongea au mwanaume. Yeye anatisha sisi kama wanaazimio. Tutaendelea mbele. Sisi kama Wakenya hatuwezi kutishwa. Tumesema gharama ya maisha irudi chini. Pili, ile sava pale matokeo iliingia ifunguliwe. Mnakubaliana na haya? Mnakubaliana na haya? Alipowachana na vyama vyetu, wale wajumbe ambaye wameshakuwa malaya wamenunuliwa, warudi huko kwa wananchi, tukutane nao kwa debe. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kama wewe ulichaguliwa na Wiper, sasa unataka kwenda kwa Kenya kwisha, vuka mpaka, turudi uwanjani na wewe kwa wananchi, upige kura tena. Sio ni sawa? Sio ni sawa? Alafu wachana chama chetu kama Jubilee, wachana naye. Sio ni sawa? Sasa mimi natoa shukrani sana kwenu. Nyinyi mlipiga kura kwa fujo kwa baba na mama. Si mlipiga kura kwa fujo sana? Hiyo kura ambayo mlipiga haikwenda bure. Walifanya ulaghai, lakini tuko nao. Tumekubali sasa maongeo. Tumesema tuko tayari kujadiliana na wao.
Timu yetu inaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Maana hiyo timu yetu hiyo inaitwa Azimio First 11. Azimio First 11, sio? Wao walileta sisi third division team. Sasa Kalonzo yuko pale, kuna mwingine sijui inaitwa Ichung'wah, si Chetha hiyo. Nasema wataongea, si wataongea? Ukikubaliana sawa sawa, usipokubaliana, kubaliana tuko na wao.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu, kwanza kabisa alianza kumkashifu bwana IG Koome kwa kuweza kusema kwamba eti aliweza kuhire dead bodies, ishara kwamba mkutano ambao IG Koome amekuwa akililia waweze kufanya na Raila, mkutano hakuna kitu ambacho mimi namuomba Raila Amolo Odinga asiwahi fanya mkutano na hawa maafisa wa polisi ambao wameweza kuwaua Wakenya wakiongozwa na Inspector General Japhet Koome ambaye anasema eti kwamba aliweza kuenda akahire dead bodies. Cha pili ameweza kusema kwamba lazima lazima sava ziweze kufunguliwa tuweze kuona mshindi. Mweza kuona mtazamaji wangu, gharama ya maisha iweze kuteremshwa pamoja na mengine. Je, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya Raila Odinga kuweza kuonyesha msimamo wake mkali? Msimamo wake umeweza kuonekana pale ambapo hawa maafisa wa polisi wanamulilia kwamba waweze kufanya mkutano naye ili angalau waweze kuneutralize ule uchungu ambao Azimio la Umoja wa Kenya wako nao wa kutaka kuweza kufikisha kesi ICC, kuweza kuwatafutia Wakenya ambao waliweza kuuawa na wale ambao waliweza kujeruhiwa haki kwa mahakama ama kutoka mahakamani. Toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, ukipiga subscription utakuwa umechangia zaidi kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moko hapa nchini. Usicheze mbali.